Mamlaka ya mawasiliano CA sasa imetoa agizo jipya litakalobadilisha soko la simu nchini. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, simu zote ambazo hazitumii chaja ya Type C hazitaruhusiwa kuingizwa wala kuuzwa nchini. Hatua hii inalenga kuhakikisha kuwa kuna mfumo mmoja wa kuchaji vifaa vya kielektroniki, jambo litakalorahisisha matumizi kwa wananchi pamoja na kupunguza idadi ya chaja tofauti zinazotupwa ovyo na kuchafua mazingira.
Unapata mpaka tukipata smartwatch, tukipata pods, zote zinatumia Type C. Ni part of kuexplore ama kuupgrade kila kitu tunatumia Type C sasa.
Aka mulika mwizi ni kazuri sana kwa sababu kuoperate una operate haraka haraka kuliko hiyo touch screen.
Afisa wa CA wanasema kuwa teknolojia ya Type C ni ya kisasa zaidi, yenye kasi ya juu ya kuchaji na uwezo wa kuhamasisha data kwa haraka, hivyo kuifanya kuwa chaguo bora kwa watumiaji. Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wa simu wameeleza wasiwasi wao, wakisema kuwa hatua hiyo inaweza kuathiri biashara zao, hasa kwa simu za bei nafuu ambazo bado zinatumia aina za zamani za chaja.
Hizo simu tunashindwa sasa, wakisema hivyo tutazipeleka wapi? Kwa sababu hakuna mtu atakuja kubuy simu yenye haitumii Type C, kwa sababu washasikia that hatufai kuuza simu zenye zinatumia Type B, wanafaa kununua Type C. So unapata tutabaki na hiyo stock, hiyo stock tutapeleka wapi?
Wanapaswa kusema why, mbona wanataka kuphase out the normal chargers, wabakishe the type C ones. Yeah, so wapasi just kupeana just a directive hivyo na wajapeana even a way forward.
Kwa upande wao, watumiaji wamepokea hatua hiyo kwa maoni mseto, baadhi wakisema ni hatua nzuri ya kuendana na teknolojia ya kisasa, huku wengine wakihofia gharama ya kubadilisha vifaa vyao. CA imewahimiza wafanyabiashara na waingizaji wa simu kuanza kuzingatia agizo hilo mara moja ili kuepuka hasara au hatua za kisheria.
Kila watu tupee time tujipange pange. Juu sasa ukweli kasa ikifika mashinani, mimi mkoro wa mine anatumia kabambe, ana ile type C. Juu sina itakuwa ni noma.
Kadunde ni very cheap kuinunua, unaweza poteza any kwa siku na siku yenye inafuata unaenda kwa duka na unaipata.
Sasa wadau wanaangalia utekelezaji wa agizo hilo na athari zake katika soko la simu nchini. Nikiripotia runinga ya TAS nikiwa Mamboleo Kisumu, jina langu ni Fidel Mureithi.